Ijumaa ya leo tarehe 29, mimi nimetoka zangu kwangu nyumbani, Mwenyezi Mungu ameniamsha salama, nikajiandaa nikaenda zangu msikitini, nikaswali nikamaliza. Basi nikasikia mheshimiwa mbunge yuko hapa, na mimi nikawa natamani nimuone. Kuna yale sia fence, lakini leo nimefence live na macho yangu. Nimeingia kwenye hospitali nikasalimiana na dokta mkuu anaitwa Omari, tukamkuana, kaniambia hapa kuna tunangojea mheshimiwa, ikabidi na mimi niketi. Wananchi walikuweko, madaktari walikuweko, lakini cha kunifurahisha kile alichoahidi Bwire akiahidi kitu yuko radhi atumie chake cha mfukoni, lakini aridhishe mwananchi. Unaona, sasa sijui mwananchi mwingine atasikiaje. Pia wale ambao wanataka hiyo kiti, kiti ni kila mtu anaomba kwa Mwenyezi Mungu na kwa mwananchi, lakini mgala muue haki yake ape.
Yes.
Bwire atarudi tu tamu.
Kwa hivyo unasema hakuna kumwangusha Bwire.
Mimi kura yangu yani pengine yani hapa nipo ngekuwa leo ngekuwa nimeshaitumbukiza kwenye box tu tamu. Kwa hivyo mimi simpendelei. Sisi wenyewe wananchi tunaona, asiona ni kipofu, lakini mwenye macho anaona. Ametoa mashiti hospitali ya wagonjwa, ametembelea wagonjwa akawaona, akawaletea mpaka TV na nyingine pia zitakuja, ingalau wagonjwa wale wenye nafuu wakikaa wanaangalia taarifa habari, wanaangalia nini kupitia kwa Bwire. Anapambana kihali yake, Mungu vile alivyomjalia, kwa sababu mashule anafanya tena shule yeye ni ile tu, uwezo hana, ni mdogo, lakini anataka mashule yawe ya ghorofa, watoto wasome vizuri, chini kuwekwe sakafu, si kama ule wakati aliokuwa yeye anatafuta elimu, alikuwa atembea miguu chuma, unaona.
Labda
Lakini yeye ameona pale nilipokuwa sitaki na hawa wengine nikiwa kiongozi wapitie yale niliyopitia. Kwa hiyo kielimu yuko sawa, anapambana na elimu na mambo ya hospitali anapambana kwa hali yake vile anavyo Mungu alivyomjalia, na mabarabara nini na nini, na akikuta mama anamsikiza mpaka shaa, wengine ameshalipia. Kwa hiyo anang'ang'ana kijana wa wenyewe. Hizo shilingi 200 kama yule mtoto aliobebwa, kama mimi ananiita mama, nimebeba miezi 9 tumboni. Kwa hiyo ile dhiki aliyoipitia na saa hii hawezi kumwona mama yuko pale hajapata hata tabaruku ya kilo ya unga, akimpatia 200 si kilo ni 100 ama 70, si unaona amepata na nyingine nafuu, ataenda kufanya nini? Atanunua sukuma akapikia na wale watoto wake waliokuwa nyumbani. Kwa hiyo kura kwanza, watu wakae wakijua kura za wamama, wamama ndio kusema.
Sisi wazee hamna chochote.
Wazee mpo, lakini mwajikokota, mwamalizwa kwenye mibangala, unaona. Lakini wamama hata kama ni mlevi vipi, hata taka mtoto wake alale na njaa. Ameenda kwa Bwire, amesikia kuna mkutano wa Bwire, atasikiza sera. Akishamaliza kusikiza sera, Bwire haachi mtu yoyote, habagui wala hachagui chochote kile alichokuwa nacho. Kama mko wengi, ni mia ni mia ni mia ni mia mpaka wote muishi. Kwa kuchanganua tu mambo kidogo, yale mashamba, yeye ni kijana mdogo, lakini naye anafaiti kiupande wake sana sana. Hii shamba ya Machungwani ameonana na rais kulingana na vilio vya wananchi wa mashinani wale ambao wako kwenye shamba ya Machungwani, anafaiti kivyake. Yule ni mwanadamu kama mwingine na kila mwanadamu hakosi mapungufu, kwa sababu yuko huku yuko huku, yote ni mambo ya wananchi ambayo ndio wale wenye kumpigia kura. Sasa ikifikia hapo atajaribu kwa uwezo wake na kumwombea Mwenyezi Mungu dua nyingi, akirudi atafanya mengine pale ambapo hajafanya, basi Mwenyezi Mungu amjalie tena, akirudi kwenye debe tumpe ili afanye pale mahali ambapo amebakisha, lakini Machungwani anafaiti nako, unaona.
Asante.